Imejaa, yani watu wamejaa, watu wamehamasika. Lakini kwa kweli kama Mheshimiwa Balozi ulivyotupiga kijembe kidogo, naona hamasa ile ya mijadala imepungua sana. Inawezekana kuna mbinu tulizozitumia kwa ajili ya kuzuia mambo fulani, lakini zime backfire, yani zimeleta jamii ambayo haipendi mijadala. Kwa hiyo hilo ni la utawala wa chuo, na ningetamani wajitathmini kwa kweli, wajitathmini. Mimi sio mtu wa utawala. Naam, sasa nakushukuru Charles, umeniuliza swali zuri sana, na labda ningezungumza tu kidogo. Mheshimiwa Balozi hapa ameongea mambo mazuri sana katika muktadha wa historia ya kisiasa ya Kongo, kwamba hiyo Kongo tunaiona leo ipo kwenye mzozo. Sasa tutumie mzozo na sio mgogoro. Au hiyo Kongo tunaiona inaripuka huko imetoka wapi? Nadhani tumemuelewa vizuri. Na kuna sehemu nyingine mimi nilisema kwamba kuna dhambi nyingi. Nikisema dhambi kwa sababu watu wa dini, au Mkristo, Muislamu, watu wanaelewa. Kuna dhambi nyingi ambazo zinaiandama Kongo, ikiwemo dhambi ya uporaji, uporaji wa madini ambao ulifanywa na wakoloni, lakini bado unafanywa na baadhi ya wahusika ambazo ni nchi jirani, makampuni binafsi, na hii dhambi inaendelea. Nimesema kuna dhambi ya ulaku wa madaraka, sawa ikiwemo usaliti uliomkumba waziri mkuu wa kwanza wa nchi hiyo Patrice Lumumba, usaliti wa kuuawa, dhambi bado inawatafuna wa Kongo. Kuna dhambi ya ubaguzi, nitaizungumzia hiyo kwa kina kwa sababu umeiuliza, tunapozungumzia hayo makundi ya waasi. Lakini dhambi nyingine watu wanaosoma mahusiano ya kimataifa wataielewa vizuri zaidi. Tunazungumzia kuheshimu uhuru wa nchi, state sovereignty. Yaani ni kwa kiasi gani nchi kama nchi zimekuwa zikiheshimu uhuru wa nchi fulani, kujiacha iamulie ifanye mambo yake. Kwa hiyo ni dhambi mojawapo ambayo inaikabili Kongo. Sasa kwa sababu tupo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikongwe, sijui bado ni kikubwa, na tunazungumza na wanataaluma, na mimi mwenyewe ni mwanataaluma, ningetamani niongee kwa muktadha wa kitaaluma kidogo. Tuangalie mgogoro katika modeli ambayo aliileta Profesa Mwesiga Baregu. Sijui kama mnamkumbuka. Alikuwa profesa wetu hapa. Ni marehemu, ni mwalimu wako pia. Profesa Mwesiga Baregu walifanya kazi ya utafiti wakatoka na andiko moja zuri kweli kweli mwaka 2011 linaitwa Obstacles to Peace, sawa? Actors, Interests and Strategies, sawa? Kwa hiyo hiyo modeli tunayoiangalia tunaiangalia katika muktadha wa wahusika ambao kimsingi Mheshimiwa Balozi hapa amezungumza kwa kina kabisa. Mimi nitawapa tu muktadha kidogo kwa kupitia hiyo modeli. Tutaangalia maslahi ya hao wahusika, kwamba huyu kwa nini yupo kule, na maslahi yake ni yapi, sawa? Na mwisho tutaangalia mbinu wanazotumia, kwamba huyu anatumia mbinu gani kama mhusika katika mgogoro, sawa? Nitajitahidi kufanya, sababu nimepewa dakika 10, tunahitaji kufanya haraka haraka ili baadaye nipate fursa ya kuongelea angalau kwa ufupi tu namna ambavyo labda mgogoro unaweza ukatatuliwa. Sasa tukianza na wahusika, of course kuna DRC wenyewe wapo pale, mhusika namba 1, na hao ni nchi. Kwa hiyo wahusika wapo katika makundi matatu. Kuna nchi, sawa? Nchi na nchi jirani zinazozunguka nchi zilizopakana nazo. Kuna DRC wenyewe, kuna Rwanda, kuna Uganda na Burundi. Katika context ya sasa. Maanake ilitamkwa Angola, ilitamkwa Zimbabwe na kadhalika. Lakini katika muktadha wa sasa hizo ndo nchi wahusika katika huo mgogoro. Sawa? Kuna nchi za mbali. Kuna China inatajwa kwa sababu ina maslahi makubwa sana ya kibiashara kule Kongo, kwenye migodi, kama tutapata fursa ya kuongelea hilo. Kuna Marekani, na makampuni mengi ya migodi yalikuwa ya Marekani, lakini baadaye waliamua kuwauzia Wachina baada ya kuona kwamba Kuna lawama inakuja kutokea kubwa sana huko mbele. Kwa hiyo baadhi ya makampuni yaliamua kuuza hisa zake kwa Wachina. Lakini kuna Ufaransa, kuna Uingereza, na kuna nchi za Scandinavia. Nchi za Scandinavia kwa maslahi ya amani tu nazo zinatajwa katika mgogoro huu. Hili kundi la kwanza la nchi. Lakini la pili ni wahusika ambao sio nchi. Sawa eh? Sasa katika wahusika ambao sio nchi kuna makundi ya waasi hapa. Kuna kundi la waasi wa ndani ambalo kimsingi tunaozungumza hawa M23 ambao zamani walikuwa wanafahamika kama Rally for Congolese Democracy, yani miaka ya 90 hiyo, RCD, sawa eh? Wakabadilika wakaja kuwa National Congress for Defense of the People, CNDP. Na ndo hao walioingia kwenye makubaliano haya aliyesema Mheshimiwa Balozi hapa ya March 23, 2009. Sasa hiki kikundi inasadikiwa kuwa kinaungwa mkono na Rwanda. Tutaona hapa baadaye. Lakini kuna kikundi cha waasi kinaitwa Alliance for a Free and Sovereign Congo, APCLS. Hao wanafahamika kama watu wa kabila la Hunde, na hao wanapambana kuilinda Kongo, na adui yao mkubwa ni hiyo CNDP na baadaye M23. Sawa eh? Hao ni wenyeji, yani wanapigania uhuru wa Kongo. Lakini kuna kundi linafahamika kama MLC, Movement for the Liberation of Congo. Nao tangu miaka ya 90 inasemekana kuwa walikuwa wanaungwa mkono na Uganda. Sawa eh? Na kuna kundi la Maimai au wanaitwa Raia Mutomboki, eh? Kundi la waasi hilo, na lilianza kwenye miaka ya 2005 hivi, na lina operate kule Kivu ya Kusini kwa ajili ya kukabiliana na mauaji ya ili kundi la FDLR ambalo nitalizungumza kama makundi ya nje, sawa eh? Ambayo yana operate kutoka Kongo. Sasa makundi kimsingi hapo mengi, lakini tumepiki tu yale ambayo yanatajwa tajwa, sawa eh? Kwa hiyo haya ni makundi ya wenyeji. Sasa kimsingi hao M23 utagundua kwamba hao wanaitwa Banyamulenge, wanaitwa yani wanatoka na Banyamulenge na ni Watusi kimsingi, sawa eh? Na kwenye ile dhambi ya ubaguzi ndo hao ambao wanaambiwa kwamba hao sio Wakongo, hao ni Watusi, warudi kwao Rwanda, sawa. Lakini wakati mipaka inawekwa mipaka ile ya ukoloni, hao tayari walishakuwa Kongo. Kwa hiyo huwezi kusema hao, yani kama vile kwetu sisi walivyokuwa Wamasai wale wa Kenya na wa Tanzania, huwezi kusema sasa bana hao Wamasai hao wa Ngorongoro kwa sababu wanatusumbua sumbua hao bana sio wa Tanzania, hao wa Kenya, waende Kenya. Unaona? Nizungumzie kwa haraka haraka makundi ya waasi wa nje. Na mimi lengo langu hapa ni kuchokoza mjadala ili tuwe na mjadala mpana kidogo. Sasa kuna hii Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, FDLR, LR, FDLR. Kimsingi hao ni wale Wahutu ambao waliondolewa na majeshi ya Kagame 1994, na ndo wanatuhumiwa ambao walihusika na mauaji ya kimbari kule nchini Rwanda, sawa eh? Sasa baada ya Kagame kukamata serikali na jeshi lake, hao wakaondoka, na inasadikiwa walikuwa kama 20,000 hivi, yani kuanzia viongozi, majeshi na nini, wakaenda kule Kongo. Sasa walivyoenda kule wakaanzisha hiki kikundi, na lengo lao kubwa ni kuishinikiza serikali ya Rwanda iwatambue na kuwarejesha wawe sehemu ya serikali, au kama itashindikana basi nao waje wakamata dola kama vile Kagame alivyokamata dola ya Rwanda, sawa, yani kwa kupindua serikali. Na hao ndo kimsingi wamekuwa katika kitovu cha huu mzozo, kwa sababu ni kikundi ambacho kimejaribu kama nitakavyoonyesha baadaye, kimejaribu kupigwa mara kadhaa, yani wameungana wakipiga mara kadhaa, lakini hawajafanikiwa kukimaliza. Kina fifia kidogo, kinaibuka, na kinampa headache sana rais wa Rwanda, Mheshimiwa Kagame. Kuna kikundi kingine kinaitwa Allied Democratic Forces, yani ADF, yani kifupi chake ADF.
Na hii ni kundi la waasi wa Uganda ambao wapo Kongo Mashariki. Kimsingi hao kidogo wamepungua nguvu. Na sababu za kupungua nguvu zipo wazi kwamba kuanzia mwaka 2001 Kagame, Mheshimiwa Museveni, rais wa Uganda, aliamua kutoa msamaha kwa baadhi ya hivi vikundi. Akasema bwana, mtu ambaye anajisikia kwamba anataka kuwa sehemu ya utawala aje Uganda tujenge nchi pamoja, sawa? Kwa hiyo asilimia kubwa alienda Uganda, lakini kuna baadhi ya waasi ambao wanakadiriwa kuwa kama 500 hivi bado ambao, kwa sababu wao wanataka kuanzisha Uganda. Wengine wanamuunga mkono Idi Amin actually. Wanataka kuanzisha Uganda kama nchi inayofuata misingi ya sharia, ile nani ya Kiislamu. Sawa? Ile sharia. Alafu na kuna of course kulikuwa na Lord's Resistance Army. Nakumbuka Joseph Kony alikuwa ndio kiongozi wa hiyo, au walikuwa kaskazini mwa Kongo, na wao walikuwa wanampa sana sana headache Uganda, I mean Museveni wa Uganda. Lakini hao walikuwa kati ya watu ambao 2001 Museveni alitangaza kwamba anataka kuwasamehe. Kwa hiyo na wenyewe nao wamepungua nguvu. Sasa sijui Joseph Kony yuko wapi. Na mwisho ni National Liberation Forces, FNL, au ni waasi wa Burundi ambao mwaka 2006 waliungana na wale kundi lile ulikuwa unalisikia kama inaitwa Palipehutu, Palipehutu. Lakini baadaye wakafahamika tu kama National Liberation Forces, na lengo lao kubwa ilikuwa ni kwenda kuikomboa Burundi. Sawa? Kwa hiyo wapo Kongo lakini wanajiorganize kuikomboa Burundi. Lakini kulikuwa na mchakato kama ule wa Uganda, Burundi 2010, ambao kwenye uchaguzi uliorudisha waasi wengi, wakawa sehemu, wakaunda vyama na kadhalika. Kwa hiyo ni kama vile hili kundi nao limepungua nguvu kidogo. Sawa? Yeah, sasa nitaka tu tuweke context yao nani. Sasa kwa haraka haraka wana maslahi gani? Sasa maslahi yanaangukia kwenye maeneo mawili kimsingi. Eneo la kwanza ni maslahi ya kimadaraka. Sawa? Kwa sababu ukimsikiliza kwa mfano mtu kama Colonel Nangaa, ambaye ndo saizi ni kiongozi wa hili kundi la AFC, Congo River Alliance, ambayo imeungana na M23 ambacho kama ndo kikundi chake cha vita, wanasema kwamba Rais Tshisekedi hakushinda uchaguzi. Na utakumbuka huyu Nangaa alikuwa ndo nani? Ndo alikuwa na yule mzee alikuwa jecha. Alikuwa jecha wao. 2018 huyu Nangaa ndo alikuwa jecha wao. Yaani alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kule. Na anasema kwamba yeye ndo ambaye walisaini makubaliano pale, hakushinda Tshisekedi. Wakafanya tu mambo anani. Na anasema kwa sababu yeye ndo aliyefanya huo unani hiyo dhambi ya kumweka Tshisekedi madarakani, ndo ameamua sasa aanzishe vuguvugu la kufanyeje? La kumtoa ili aondoe yeye mwenyewe, aondoe, aondokane na ile guilt consciousness. Sasa unaona, kwa hiyo madaraka hapo wanataka wamchomoe huyu jamaa. Kwa hiyo anasema of course 2023 mwaka juzi mwenyekiti alikuwa mtu mwingine lakini yeye anaamini kama bado tena hakushinda. Unaona? Kwa hiyo sio rais halali kule. Lakini vile vile utagundua hao M23 katika ule makubaliano ya 2009 walikuwa sehemu ya serikali. Yule kama Bosco Ntaganda alikuwa general wa nani wa jeshi la serikali na kadhalika. Yaani utagundua kwamba walikuwepo serikalini, sawa, ingawaje wanatumiwa kutokana labda pengine na uzoefu wao wa kivita vita na nini, wanasema sio viongozi wazuri, yani wanaongoza kiimla zaidi kuliko kidemokrasia, sawa. Lakini bado hawajapenda kufanyeje, kuendelea kubaki serikalini, wakaasi. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu kingine ambacho kipo hapa katikati. Na labda hasa hao FDLR ambao wanataka kwanza kutambuliwa na serikali ya Rwanda, na vile vile kama hawatatambuliwa basi waende waipindue serikali ya Rwanda, sawa. Sasa hao ndo nadhani ndo wamekuwa chanzo kikubwa, kwa sababu kwanza wanampa pressure sana Mzee Kagame. Mzee Kagame halali kwa sababu ya hao watu. Na kama nilivyosema, tangu mwaka 1997 Ile vita ambavyo Uganda, Rwanda na Angola waliingia kumsaidia Kabila Senior kumuondoa Mobutu, lengo lilikuwa ni kuhakikisha wana neutralize hao. 97 leo 2005, sawa, 2025. Miaka mingi sana. Miaka mingapi? Sijui. Lakini bado hiki kikundi bado kipo solid. Sawa? Kinaweza kikapotea kidogo, lakini kikirudi kinapiga na kinaipiga Rwanda. Kinarudi tena kubaya kule. Kwa hiyo ni headache kubwa sana. Na makubaliano mengi yaliyofanyika, hata kuna makubaliano ambayo yaliingiwa kati ya, nadhani yaliingia Pretoria kati ya DRC na Rwanda. Ilikuwa ni kwamba waungane waende wawapige au waasi wautwe au na Interahamwe hao basically. Wawapige wawamalize. Lakini imeshindikana. Imeshindikana. Labda itatusaidia kuangalia huko mbele sasa suluhisho tunalipataje. Lakini maslahi mengine muhimu kwa haraka haraka, ndugu Charles, kabla hujaninyang'anya microphone, ni maslahi ya rasilimali. Mheshimiwa Balozi hapa amesema Kongo ni tajiri sana. Na mimi nitaka niweke tu katika muktadha wa utajiri wa namba. Nchi tajiri hapa duniani ni Marekani, ambayo utajiri wake ni dola za Kimarekani trilioni 25. Ndio utajiri wake. GDP, sawa? Yaani ukichukua pato ghafi la nchi ukalikusanya unapata trilioni dola za Kimarekani trilioni 25. Anayefuatia ni China, ana trilioni 17.9 dola za Kimarekani, sawa? Alafu kuanzia pale kwa mbali anafanya Japan trilioni 4 na ushee kidogo. Trilioni 4 na ushee kidogo. Lakini utajiri ghafi wa DRC, utajiri ghafi ambao upo chini, yani madini na nini, unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani trilioni 24. Trilioni ngapi? 24. Yaani na maana kama ule utajiri ungetumika vizuri, yani wangeweza kuextract au kuexploit na wakautumia vizuri, Kongo isingekuwa maskini kama ilivyo sasa. Kwa sababu ni nchi ambayo ni umaskini, ule wanaita umaskini uliokithiri. Sawa? Ni kwa sababu tu imegandamizwa sana na imeshindwa kutumia rasilimali zake vizuri. Sawa? Sasa hizo rasilimali ndo ambazo zimesababisha vile vile mgogoro hapa. Sasa kwanza hivyo vikundi vya waasi hivyo, pamoja na mambo mengine yote, sijui kutaka madaraka na nini, lakini kikubwa anachopigania ni immediate control ya hizo resources. Sawa? Tusikie kwa mfano huyu Nangaa huyu katika moja ya hotuba yake alisema kwamba yani tangu uhuru Kongo haijawahi kuwa na serikali ambayo imeweza kucontrol rasilimali za Kongo. Kwa hiyo naye saa hizi ana moja ya malengo yake ni kuhakikisha wana control zile rasilimali zilizopo Kivu, Kivu Kusini na Kivu Kaskazini, lakini ikiwezekana waende mpaka Katanga kule, sawa, wa control. Na kwa sababu ana ushawishi wa kisiasa, wanadhani anaweza kufanikiwa katika hilo. Mbali na kutumia jeshi M23, wanadhani anaweza kufanikiwa kwenye hilo vile vile. Na actually ripoti zinaonyesha kwamba M23 wana control rasilimali yale madini muhimu yale. Kama coltan sijui na nini. Kuna aina tatu ya madini ambayo ni muhimu sana katika dunia sasa, sawa? Na wana control na wanauza basically kupitia Rwanda, sawa? Na ripoti kuanzia za UN mwaka 2001 na nadhani tena ripoti nyingine toka 2003, kitu kama hicho, zilionyesha wazi kwamba Rwanda na Uganda walikuwa wananufaika kwa kupora madini kule Kongo vile vile. Kwa hiyo hiyo kimsingi yamefanya kwamba hii vita, yani kuna watu wengine waone, yani waone tu hii vita iendelee ili waendelee kunufaika katika rasilimali. Sasa sijui nataka kulinyang'anya, maana nataka nimalizie kwenye hizi mbinu za utatuzi, basi dakika mbili tu. Sasa katika mbinu za utatuzi, na mimi kama nilivyosema nachokoza tu, mara nyingi zipo za aina mbili. Kuna matumizi, kuna mbinu za amani za utatuzi wa migogoro. Na actually balozi hapa alizungumzia charter, UN Charter inahimiza sana matumizi Ya amani, kutatua migogoro kwa njia ya amani. Sawa, eh? Na jitihada nyingi zinazofanyika saa hizi Kongo, kuanzia hayo makubaliano hayo, makubaliano kuanzia 2000 na tumesema ile 2001, 2000 ile ya Pretoria, kuna Lusaka 99 ilikuwa, alafu 2009 hiyo ya kati ya serikali ya DRC na M23, na zingine zimefanyika hapo katikati nyingi tu. Lakini labda ni wakumbushe tu vile vile tena kuna michakato miwili ambayo inaendelea. Kuna Luanda Roadmap au Luanda Process ambayo inasimamiwa na Rais João Lourenço wa Angola kujaribu kuleta amani Kongo. Lakini vile vile kuna mchakato wa Nairobi ambao unasimamiwa na rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Sawa, eh? Lakini hiyo yote imekuwa na changamoto zake. Na moja ya changamoto inayojitokeza ni kwamba je, kwa kuzingatia maslahi yao wadau na mbinu mbalimbali ambazo wanazitumia katika mgogoro, je, tumefikia ile Zatman alikuwa anaita the hurting stalemate, eh? The hurting, yani kile tuseme, yani kile kitovu cha uchovu kwamba wale wahusika wanahisi kwamba sasa hapa tumechoka, mimi nimechoka kuendelea na huu mgogoro. Ngoja. Unajua mwahi kukuta watu wawili wanapigana ambao labda nguvu zinalingana kidogo. Wanapigana alafu mpaka wakawa wamechoka kweli kweli. Mtu mwingine unakuta umemshika tu hivi kiasi kwamba ukija pale kuwaachanisha, yani unakuta yani ukimshika mkono anakusaidia kabisa, yani umtoe kwa sababu amechoka kuendelea. Sawa? Sasa je, kwenye huu mgogoro watu wamefika kwenye hiyo hatua? Na hasa kwa sababu wananufaika na hizo rasilimali. Sawa? Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba hii ni moja ya changamoto kubwa. Na labda tutaijadili hapa kwamba je, tumefikia level ambalo labda pengine nao waasi hao, makundi ya waasi wamechoka, anasema haya maisha bana, mimi siwezi kuendelea, bora tu tutafute amani. Hizi nchi hizi zinazonufaika na rasilimali kule kwa mfano, je, zimechoka? Sema bwana, nadhani tumesha utajiri wetu umetosheleza, sasa tuache tu Kongo wasimamie rasilimali zenyewe. Wamefika hapo? Sasa hiyo ni mbinu ya kwanza. Ya pili ni mbinu ya kutumia nguvu, kutatua migogoro kwa kutumia nguvu. Kwa sababu hata hiyo UN Charter inaelekeza chapter 7 kwamba ikionekana kwamba matumizi ya nani yameshindikana, ya amani ya utatua migogoro yameshindikana, tutumie nguvu. Sasa kutumia nguvu labda katika context ya Kongo inaweza kuwa tofauti kidogo. Kwanza tu niseme Kabila Senior alifanikiwa kuitoa Kongo kwa sababu alitumia nguvu. Sawa? Kwa hiyo hii ni precedence. Lakini tuache Kongo, tuanze hivi. Museveni alifanikiwa kuitoa Uganda kwa sababu alitumia nguvu. Sawa? Alitumia nguvu akaitoa Uganda. Tayari ameacha precedence. Kagame alifanikiwa kuitoa Rwanda kwa sababu alitumia nguvu. Sawa? Precedence ya pili. Hao wakaungana hao wote hao wakamsaidia Kabila akaitoa Kongo kwa matumizi ya nguvu. Sawa? Sasa wewe unadhani ni kitu gani ambacho kinaweza kuwazuia watu kufikiria kwamba diplomasia itafanya kazi? Tutumie nguvu. Ni nini kitawazuia? Na hata hisia, mimi soma sababu nafanya analysis. Kuna kozi moja ya graduate nafundisha security, conflict and war. Kwa hiyo na nimefundisha kwa zaidi ya miaka 4 sasa. Kwa hiyo nilikuwa inanifanya nisome sana, especially migogoro kama hiyo kadhalika. Sawa? Hisia zipo wazi hata kwa baadhi ya wadau muhimu kabisa kwamba namna pekee ya labda kupata amani na kupata unachokitaka Kongo, tumia nguvu. Sawa? Na ndio maana unagundua kwa mfano Tshisekedi alikuwa anasema hii bwana, hii kikosi cha Afrika Mashariki hiki, ukiangalia mandate yake na nini, kimemaliza, kiondoke tu, kwa sababu kilikuwa hakimsaidii kwenye malengo. Sawa? Kwa sababu kuna baadhi ya wachambuzi wanaoamini kwamba hasa hivi vikosi vya kulinda amani hivi wanadhani kwamba vinapoteza muda tu na kuendelea kuwaumiza watu wakiwemo wanawake na watoto. Sawa? Na wanadhani kwamba njia pekee muhimu inatakiwa kikosi kiwe na mandate ya enforcement, ya peace enforcement. Kuna tofauti kati ya peacekeeping na peace enforcement. Sawa? Mandate iwe ni peace enforcement, nenda isaidie, usaidie upande ambao una uhalali.
alafu upige vile vikundi ambavyo havina uhalali ili baadaye ustabilize peace. Na watu wanadhani kwamba hii dunia imekuwa na amani kwa kutumia mtutu wa bunduki tu. Mimi labda niishie hapa kwa sababu nimewachokoza tu ili tutathmini kwa pamoja, tuone kwa Kongo tunaisaidieje hizi mbinu za kidiplomasia au hizi mbinu za peace enforcement kama baadhi ya wadau wanaposema. Asante Charles.
Asante, nafikiri kwa dakika chache hapa, dakika 10, nimkaribishe Malia Mungu. Fikiri amekuwa akichukua notes zake hapa kutoka kwa balozi na dokta. Ukiwa mzungumzaji wa mwisho unapata nafasi ya kuiba nondo, lakini unaweza ukafilisiwa nondo zako zote. Sasa yeye amepata nafasi ya kuwa mtu wa mwisho hapa kwa dakika 10. Karibu tuambie kwa jinsi ambavyo umestudy mgogoro huu ama mzozo huu wa mashariki mwa Kongo, unaonaje na unafikiri ni mbinu gani zinaweza zikatumika kutoka kwenye mzozo huu? Karibu.
Asante sana. Habari za jioni. Ni tofauti kidogo na kwenye matamasha ya muziki, msanii chipukizi anakuwa wa kwanza kupanda jukwaani. Kwanza kwa niaba ya DUPSA niwaombe radhi kwa mwitikio mdogo uliojitokeza, ni nje kabisa ya mategemeo yetu. Lakini pili, hichi kinachofanyika ni haki yetu kikatiba. Ukichukua katiba ya DUPSA, sehemu ya kwanza kwenye kifungu cha 3 kinaeleza miongoni mwa majukumu ya DUPSA au malengo ni kujenga na kuendeleza mshikamano na watu wanaotetea haki zao duniani. Kongo ni miongoni mwa watu wa namna hiyo kwa sababu hawana amani. Kwa hiyo lazima tuwaunge mkono, tuweze kudemonstrate symbolic solidarity, lakini material solidarity kama tukiweza. Na tunaweza kufanya hivi kwa kuweza kuconvene makongamano kama haya, kuweza kujadili ili tuwe na uelewa wa pamoja jinsi gani tunaweza kutoa mchango wetu kitaaluma, lakini ikiwezekana kufanya rallies mbalimbali za kutuma ujumbe duniani wa jinsi gani tunaguswa na hili jambo. Lakini pili, tunao wajibu wa kihistoria kama tulivyoachiwa na wapambania uhuru akiwemo Mwalimu Nyerere na wengine. Kwa hiyo kimsingi tulipaswa tuoneshe mwitikio mkubwa. Sasa kwa muktadha huu mgogoro wa Kongo, DUPSA ni forum for political analysis, kwa hiyo nitakuwa more analytical kuweza kuona perspective zaidi ya moja ambazo zinaweza zikatumika kutafuta suluhu ya kudumu. Na njia ya kwanza, kama tulivyoona kwenye historia, tukija tukifanya sum up tunagundua chanzo cha migogoro. Tunavyo vyanzo vitatu. Cha kwanza, rasilimali zilizokithiri. Cha pili, mgawanyiko wa kikabila. Lakini cha tatu, mipaka ya bandia iliyochorwa na wakoloni kwenye mkutano wa Berlin. Sasa hata hivyo, kwenye kusolve mgogoro wa namna hii lazima tutumie njia zaidi ya moja ili tuwe na suluhu ya kudumu. Hatuwezi tukatumia perspective moja au kuelemea upande mmoja, tutakuwa hatujafikia malengo. Kwa hiyo njia ya kwanza kama ilivyosemwa ni ya mazungumzo. Kwenye mazungumzo hapa kutakuwa na mapendekezo mawili. Pendekezo la kwanza ni reconciliation, yani kati ya serikali ya Kongo na vikundi vya waasi wakae chini waone namna gani wanaweza kwa co-opt kwenye serikali, kitu ambacho kimekuwa kikifanyika lakini hakijaleta matokeo chanya. Kwa hiyo tuna discourage hiyo njia. Cha pili, baadhi ya wachambuzi na wadau wamekuwa wakipendekeza kuundwe federation state, yani serikali ya shirikisho nchini Kongo, ambapo kutakuwa na serikali kuu ambayo itakuwa inadili na masuala ya high politics wanasema kwenye international relation, masuala ya usalama, lakini pia sera za mambo ya nje. Lakini tutakuwa na serikali za majimbo, federal governments, ambazo zitakuwa zinadili na masuala ya sheria ndogo ndogo katika majimbo husika, lakini pia masuala ya elimu na kanuni zingine ndogo ndogo za how to govern these states. Mfumo ambao nchi za Marekani unatumia, Nigeria na nchi kama hizo. Baadhi wanapendekeza iwe hivyo. Lakini hata hivyo hii njia nayo yenyewe pia inaweza isiwe solution, kwa sababu tukiweka federation manake Kivu Kaskazini wanaweza kuwa na serikali yao na Kivu Kusini kukawa na serikali hizi.
Lakini je, tunao uhakika kwamba zitakuwa loyal kwenye serikali kuu ama zitaonesha uaminifu wa kutumia rasilimali hizi ambazo ni chanzo cha migogoro kuchangia kwenye serikali kuu, na wasiwe maajenti wa actors wa nje ambao wana maslahi nchini Kongo, na bado migogoro itakuwa haijamalizika. Sasa njia ya pili ambayo inaweza ikatumika kumaliza huu mgogoro tunasema ni njia ya kujitenga, secession kwenye international law. Secession maana yake sehemu ya nchi inajiondoa kwenye nchi mama na inatangaza uhuru na mamlaka yake katika eneo ambalo limejiondoa kwenye serikali ile kubwa. Sasa hapa tutakuwa na aina mbili. Kutakuwa na hiki kinchi ambacho kimetangaza uhuru ambacho kimesecede, lakini tuna wale serikali kuu ya Kongo ambao wanapinga hii, wao sasa wanasimamia na msimamo wa tunasema uti possidetis juris kwenye international law, wanasimamia misimamo ya mipaka ya wakoloni ambayo imechorwa kwenye mkutano wa Berlin, ambayo pengine ndio chanzo cha migogoro inayoendelea. Sasa kwenye kusecede hapa wanaweza wakafanikiwa M23 na wengine wakatangaza nchi yao labda ya Kongo Mashariki ama vinginevyo watakavyoipa jina. Na njia hii kwa nini inapendekezwa ama kwa nini baadhi ya wachambuzi wanaiona kama inaweza kutumika? Kwa sababu ilitumika na mataifa mengine wakafanikiwa. Bangladesh ilitumia secession, Sudani Kusini imetumia secession, Timor Mashariki imetumia secession, na hayo yote niliyoyataja ni mataifa huru na yenyewe yalikuwa kwenye migogoro ya namna hii. Secession inaweza ikawa kwa mikataba, lakini inaweza ikawa kwa mapigano. Lakini pia bado hii nayo sio njia sahihi, kwa sababu wakisecede power wakatangaza Jamhuri ya Mashariki ya Kongo, bado ambao pia wanashutumiwa kuwa wana asili ya Kinyarwanda ama wana uhusiano wa karibu na Warwanda, bado kutakuwa na hisia mseto na watu wa magharibi ya Kongo watadhani sehemu ya nchi yao imechukuliwa na Wanyarwanda. Kwa hiyo kuna uwezekano pia wakawa wanaendeleza mapigano kutaka kuikomboa nchi yao iliyotwaliwa na wageni. Manake bado tunaona hii njia nayo inaweza isiwe fanikivu sana. Wakifanikiwa kufanya hivyo, na yenyewe inaweza ikawa nchi, kwa sababu kwa mujibu wa mkataba wa Montevideo Convention uliosainiwa mwaka 1933 unataja sifa nne za dola ama za taifa, ikiwa na idadi ya watu wanaoishi pale kwa kudumu, yani permanent population, ikiwa na effective government, serikali imara inayoweza kuhudumia watu wake, lakini pia ikiwa na uwezo wa kuingia kwenye mahusiano ya nje, yani to enter into relation with other state. Na sifa ya nne inayotajwa, naona inataka kunitoka, jambo ambalo silishabiki sana, lakini mkataba huo Montevideo Convention umeeleza sifa nne za state. Lakini sifa ya nne ama njia ya nne ambayo mimi binafsi naisadiki inaweza ikawa sahihi kwenye kutatua mgogoro wa Kongo ni Azimio la Afrika. Azimio la Afrika kwa maana ya unification, kwa sababu chanzo kama nilivyosema, na sijajua kama mtakubaliana na mimi kwamba vyanzo vya mgogoro ni mipaka bandia, rasilimali zilizokithiri na utengano wa kikabila ama diverse ethnic backgrounds, ndizo zinazochochea hisia tofauti na kuendeleza kwa mapigano yanayoendelea. Sasa tukitumia hii njia ya Azimio ya Afrika kuunganisha, tafsiri yake ni nini? Ukisoma kitabu cha Kwame Nkrumah, Africa Must Unite, ameeleza malengo ama vitu ambavyo tutavifanya ili tukawe na United Africa. Cha kwanza alichokisema bwana Nkrumah ni kwamba anasema tutakuwa na njia za pamoja za kudhibiti na kupanga malengo ya kiuchumi kama bara. Kwa lugha ya Kiingereza anasema we should have an overall economic planning on a continental basis. Maana yake sasa serikali itakayoundwa ya Afrika ambayo itakuwa effective na itakuwa na representation kutoka pande zote za Afrika, tafsiri yake watakuwa na uwezo wa kutunga sera imara. Moja, kudhibiti; pili, matumizi sahihi ya rasilimali zilizopo kwa maslahi ya Wakongo, ambapo itakuwa ni sehemu ya nchi ya Afrika, lakini Waafrika wengine, kwa sababu nasi ni sehemu ya Taifa kubwa duniani tutakuwa na sauti. Lakini cha pili anachokipendekeza Nkrumah ni kwamba we should aim to unify military and defense strategy. Tutakuwa na mikakati ya pamoja ya jeshi lakini pia ulinzi. Sasa tukishakuwa na mikakati imara na thabiti ya ulinzi na kuhakikisha usalama wa bara la Afrika, tafsiri yake hata vikosi vya waasi vitakavyoibuka itakuwa rahisi kuvimitigate, kuweza kukabiliana navyo kwa sababu tutakuwa na jeshi imara la pamoja. Cha tatu anasema adopt unified foreign policy and diplomacy to give political direction of our continent. Tutakuwa na sera za mambo ya nje za pamoja ambazo zitakuwa na nguvu lakini zitaipa Afrika nafasi kwenye Umoja wa Mataifa. Hata hivyo tutakuwa tunashirikiana kukabiliana na changamoto ndogo ndogo za kiusalama kwa sababu itakuwa ni kama tone tu la maji kwenye bahari ya Hindi. Maana yake itakuwa rahisi kwetu kwa umoja wetu kuweza kusuluhisha. Kwa hiyo ukiendelea kusoma kitabu kingine cha Kwame Nkrumah, Neocolonialism, The Last Stage of Imperialism cha mwaka 1965. Ukikisoma vizuri utagundua kuna baadhi ya mambo yanatutafuna ikiwemo ukoloni mambo leo, na ndio maana actors waliotajwa na Dr. Mbunda tumeona mashirika ya nje, vikosi vya waasi vya nje vinapataje nafasi ku act kwa kuhatarisha usalama wa Afrika namna hiyo. Tafsiri yake wana mawakala wao Afrika. Huo ndio ukoloni mambo leo. Sasa ukoloni mambo leo sasa kwenye sura hii, sasa kwenye muktadha wa Kongo anasema an essence of neocolonialism is that the state which is subjected to it is in theory independent and has all the outward trains of international sovereignty, but in reality, kwenye uhalisia wake sasa, its economic system and thus its political policy is directed from outside. Kwa hiyo bado tunaona kuna hizo dalili za ukoloni mamboleo ambazo sasa dawa yake ni kuunganisha bara la Afrika. Naomba nimalize sasa kwa kusema maneno yafuatayo kama vijana ambao baadaye yumkini unaweza tukawa wafanya maamuzi kwenye serikali na tunaona namna ya kushirikiana na Kongo na mataifa mengine. Neocolonialism is also the worst form of imperialism. For those who practice it, it means power without responsibility, and for those who suffer from it, it means exploitation without redress. Sio maneno yangu, ni maneno ya Kwame Nkrumah, na nawashukuru kwa kunisikiliza.
Nashukuru sana, na nilikuwa naomba baadhi ya wanafunzi hususan ambao wapo huku waje mstari huu hapa, watatusaidia sana kwa sababu tunataka tukaribishe sasa wanafunzi mwanze kuchangia mjadala wetu, kuuliza maswali au kutoa hoja zenu. Sasa watu wa kamera itabidi wageukie hivi ili kuwapata. Kosa hii line 1 hii, wale wachangiaji especially wale wanaotaka kuchangia wakija kwenye hizi line mbili za mwanzo hizi, watawasaidia watu wa kamera kuweza kuwapata kiurahisi kuliko ukiwa kule alafu tukuletee mic. Wale wanaotaka kuchangia wakikaa kwenye line hii na line hiyo hapo itasaidia sana. Sababu tunataka mwanze kuchangia. Tutachangia kwa muda wa dakika mbili mbili, na tuna kwa muda ulivyo, muda wetu umekimbia sana, tutapata watu 10 wa kuchangia kwa dakika mbili mbili. Kwa hiyo tunatarajia tutumie dakika 20, lakini wakati wanafunzi wanajiandaa sasa na wanasogea sogea hapo wanataka kuchangia, tuna ndugu yetu Majid Mjengwa, ni mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa, naye alikuwa amefika ili kufuatilia mjadala huu. Atapata dakika 5 za kutoa hoja zake naye kwa yale ambayo ameyasikia, mzozo unaoendelea pale.